Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo tumetengeneza ingine moto moto, tule matunda pamoja na kujipaka kwa uso. Hii papaya leo tunaikula papaya na tutaichanganya na chia seed na tuache tumbegu kadhaa hivi ndani ya paipai ndio tuweze kukula na pia tuweze kujipaka uso. Haina haja uende ununue papaya soap, ununue mafuta ya papaya na ni expensive. Na papaya ndio hii fresh yenye haina kitu yoyote yenye utasaga na ujipake kwa uso na upate ile kitu unataka bado kupata kwa hiyo mafuta ya kununua. Kwa hivyo nataka leo kuwaonyesha venye unaweza ukatumia papaya kujipaka kwa uso na kukula. Papaya tunajua ni matunda moja yenye ina faida nyingi sana na tunapatianga watoto, lakini sisi wenyewe hatukulangi. Guys, papaya iko na vitamin C, iko na vitamin A, iko na B5, iko na vitamin K, iko na B3, iko na B6, iko na B2, iko na B1 na iko na E, vitamin E. Guys, hizi vitamin ni nzuri kwa uso. Sawa. Papaya ni nzuri pia, iko na vitamin A. Papaya iko na iron, iko na magnesium, iko na copper, iko na zinc, na vitamini zingine mingi mingi zenye zitakusaidia, na ni nzuri ukikula ukiwa na shida ya tumbo, ni nzuri, inaosha utumbo na iko na benefits nyingi sana zenye sitamaliza kuzisema saa hizi. Hii ni turmeric na hii ni papai. Hiyo hii sasa na asali na hiyo hii yenye iko kwa ka mixture ndio nataka kuisaga, na ninajua iko na mbegu ndani, nimeziacha hapo makusudi kwa sababu hizo mbegu zake ni nzuri kwa uso, kwa kutoa chunusi nyeusi, na bado papaya itaenda kutoa hizo chenusi nyeusi, itaenda kutoa hiyo black spot zote. So tutasaga hivyo na tutajipaka kwa uso. Sawa. Mbegu za papai nilishasema ni nzuri sana kwa ini, ni nzuri sana kwa mweba, ni nzuri sana kwa pressure, ni nzuri sana kwa kukuzuia kupata ugonjwa wa kansa. Mbegu za papai nilisema ni nzuri kwa kutoa mawe kwa kidney, ni nzuri kwa kutengeneza njia ya mkojo, na ni nzuri pia kwa kuongeza nguvu za kiume. Na mnajua papaya, wewe ukijipaka kitu yote kuhusu papaya, si majani yake ya kibichi ujipake ukunywe papaya. Ukizoea kukula papaya, ukizoea kujipaka, ujue utakuwa mweupe. Juzi hapa nilikunywa glass 3, my friend, nimekuwa mweupe. Lakini juu ninakuwa weupe natural kwa kukula na sifanyi ati makusudi, ni sawa, hiyo weupe itakuja itaisha baadaye. So hiyo ndio mchanganyiko yangu yenye nataka kupaka kwa uso. Na leo nimefanya hii video mchana mchana, nimefanyia jikoni, nimejipakia jikoni, na nimeogea bado huko kwa washing room. So msijali na hiyo mazingara ya jikoni. Guys, niliwaambia nataka turembeke, nataka tukue na afya nzuri, nataka wamama tuzeeke pole pole. Sawa, hakuna ati stress, ati sijui, ati unajiona we ni mzee unaanza kuboeka na maisha. Hapana, sisi sasa ndio tunaanza. Si umeshamaliza kuzaa, watoto si ni wakubwa. Basi sasa wewe ushakuwa msichana, sasa ndio unaanza kuenjoy life. Wacha wenye bado wasichana wadogo wenye wanapambana na maisha ya kuzaa, wao wacha walee. We Mungu amekujalia, umelea, watoto wamekuwa wakubwa. Sema alhamdulillah. Sasa ni wakati wako wa kukula healthy na kujiangalia wewe mwenyewe. Guys, mimi napendanga siku hizi kuinvest kwa tumbo yangu na kwa watoto. Mimi vitu zingine baadaye, kwa sababu ile umri niko nayo, ai, hata si lazima nifanye vitu zingine kubwa. Nafanya zile vitu ninaweza. Papaya naweza nika afford. Ni 20 riyal hiyo papaya. Ninaweza nikamudu. Turmeric mliona juzi nilinunua fresh. Hii ya powder ni ya Waiguru. Haina shida. Asali ya 8 riyal ni yangu, nanunua juu sitaki tena kuiba ya Waiguru.
Unajua ukichukua kitu ya mtu hautakuwa free kutumia. Hata akiona hapa hii video si atajua ni asali yake, lakini akiona ni yangu kalas, hakuna kitu ataniuliza. Kwa hivyo wamama, usiogope kukula jasho yako. Hata hiyo ya mbogo ukiachiwa na mzee pale, enda uchukue kapapai ka mtoto, nunua, kata kidogo jipake kwa uso. Na pia unaweza ukapakata mzee kwa uso. Wanaume mnaweza mkafanya venye ninafanya na mkakuwa maridadi vizuri kabisa. Ukajipaka na ukule papaya na ukule hiyo mbegu yake. My friend, ina control mpaka pressure. Kuna watu wameniambia kwa comment wamepona nini, wamepona pressure juu ya, na wametumia mbegu za papai mpaka pressure ikaisha, ikaenda kabisa, shida ya pressure ikakuwa normal. Kuna watu wamecontrol sukari yao na hizi mbegu. Kuna watu wanajitibu kidney, kuna watu sherehe zinaendelea vizuri, nikisema kupiga sherehe kwa sababu ya hii mbegu. Kwa hivyo ni nzuri, hata kama watu wanasemanga, inasemekananga mwanaume akikunywa leo, ukikunywa hii mbegu za papai leo, inaenda kudilute mani yako, yanakuwa mepesi sana. Kwa hivyo inaweza ikakosa kupata mtoto, lakini si wanaume wote. Kama ulikuwa na mashida zako, shauri yako. Ukishindwa nguvu na mbegu za paipai, hiyo ni shauri yako. Kuna wanaume wengi wako na nguvu, wanatumia mbegu za papai na wanazalisha, wamezalisha kabisa. So inategemea na nguvu za mtu. Kama nguvu zako ni zile za kupembeleza, unakunywa pombe, unakula miraa, unakunywa mirungi, unakula sijui nini. Sasa hiyo nguvu utaweza kushindana na mbegu za paipai? Hapana, mbegu za papai zitakushinda nguvu na hiyo siku hautazalisha, lakini kesho yake usipotumia unazalisha. So ukitumia hii mbegu usikuwe na wasiwasi wowote mwanaume, na mimi nawaambianga usikuwe na shaka. Ni nzuri sana kwa afya yako na uzaangi kila siku. Unaona, hauzai kila siku. Mwanamke ukitumia hii mbegu ya papai wakati unanyonyesha, maziwa itatoka mpaka sijui utapeleka wapi. Utaumwa na matiti na venye matiti zinakuanga na uchungu. So leo hivyo ndio nimewatolea video yangu nikiwa huko chini, kwa sababu natakanga kufanya kitu wakati nimefeel, Na pia siku hizi nabembeleza kauso kangu, Nataka kuzeeka nikiwa na swag, nizeeke nikiwa smart, Sitaki kuzeeka nikiwa na mavitu za black, Uso sijui imekunjana mpaka hata watoto wangu wanashindwa, mam tukizeeka tutafanana na kama wewe, mpaka watoto wanaogopa. Lakini ukikuwa msmart mama mwenzangu, watoto wata enjoy, watasema mi hata nikizeeka mamangu naonanga ni mzee na ni msupu. So kula hivyo, jipake na usisahau kusubscribe. Sawa, tuendelee kutoa video.